Wanadhani ya si lala.
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Sasa unasikia huko hivyo pande za Kisii, Matiang'i alikuwa na watu wengi mpaka saa hawezi kaa kwa Kisii town. Unanipata? Ikakuwa saa waende Gusii Stadium. Watu wa Kisii kumbe nyinyi mmeficha tu kadi. Sasa mazee, amini usiamini, kama kuna mtu mwenye watu wa Kisii wamepatia mboka ya kupeleka Ruto nyumbani 2027, usikii saa mazee ni Freddy. Ni Fred Matiang'i. Sasa ujue Fred Matiang'i hata hajamaliza wiki 2 ama ndio zimeisha kutoka vile alitoka pande za US, na so far so good mazee anadu poa kwa sababu ashaingia huko hivyo mtaa yake, alikuwa ameenda kupiga homecoming na wasi wa hiyo mtaa mazee usikii walijitokeza, pia viongozi mazee usikii saa walidonjo au saa ni viongozi huko hivyo pande ya huko. Mpaka sasa ilikuwa ni noma, kuna viongozi wengine wenye walihave kukosa kuongea juu ya vile love mazee ilikuwa ni overwhelming. Kisii bana, na mko serious mazee. Sasa unasikia Matiang'i akibonga alikuwa anasema mazee, najua nimewaeka sana na nyinyi mmeshinda mkiniulizia mazee, Matiang'i yako wapi, Matiang'i yako wapi? Mmekuwa mkiniuliza nikuje, ndio mimi sasa nimekuja. Hebu niwaulize nyinyi watu wa Kisii, sasa si mimi nabonga, ni Matiang'i. Hebu niulize nyinyi watu wa Kisii, mtakubali niende nikatengeneze marafiki huko hivyo nje, tushikane na Wakenya wote mazee, sababu goli yetu ni moja. Goli yetu mazee ni kuwin presidency ya ile mwaka ingine, hiyo saa ni mwaka ya 2027. Sasa mazee, usikie watu wa Kisii hadi ukiangalia sura zao, Freddy akiwabongesha walikuwa wanamwangalia zile za huu mazee, huu ni muokozi juu mpaka Freddy akiwaambia vile za anataka wavuke daraja, hiyo saa ni election ya 2027, waende huko hivyo mbele ndio akuwe able kusolve zile mangori zenye watu wa Kisii na hadi watu wa Kenya wamekuanga nazo. Hasa walikuwa wanamwangalia zile za bas bas. But mimi kama kuna mtu kidogo nimeshtuka kumcheki hiyo mtaa imekuwa ni Simba Arati. We, kwani wauliza watu wa Kisii, Arati kwani akwangi morio wa gava, like akwangi morio wa Ruto ama namna gani? Ama anataka kucheza kama Orwoba? Orwoba pia unajua niliona kulikuwa na mambo yeye Orwoba alienda JKIA kulaki Matiang'i na oh, yeye ni wa Ruto, yeye hafai kukuwa anaenda hiyo pande. Ni noma mazee, na bado saa Arati akibonga hata akinishtuanga alikuwa anasema ati vile all tribes zinafaa kushikana bila mambo ya matusi, ati unatusi wale juu ya hii ama hawa ama wale wengine. Na bado Onyonka usani Richi Onyonka mazee alikuwa anasema zile za for unity mazee ndio iko ina happen, lazima kukuwe na kiongozi kama Matiang'i mwenye atakuwa anasukuma hiyo shughuli. Na mazee Onyonka bado alikuwa ana insist kwa story ya ule kiongozi mwenye ataka akuwe ni mwenye ana respect young people. Of course kurespect young people sinakuja na kurespect kitu wanasema. Hakuna shughuli za extrajudicial killings, hakuna shughuli za abductions, unanipata? Uanga ni mbaya. So ni 2027 saa hii mazee, tu assume uko na ballot box, ndio huyu Okemo hapo hivi mbele yako, utampatia kura ama bado kidogo ni ngori?
That was Matiang'i's homecoming. People did turn up. Ngojeni muone next week vile mwenzenu atashinda juu ya gari kama makanga. Eh? Ehe. It's good. The turnout was good. Sasa mumempea idea. Next week kwa gari juu. Rubani makanga ni yeye. Swafi. Tumezoea.
I want to tell you this, my friends, because I know when there are challenges in a country such as we have now, and we have many challenges, let us not pretend we have serious challenges. We can very easily be tempted to turn on each other, we start beating each other, to be divided and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali ninawaomba, tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno, hii nchi yetu iwe sawa sawa. Tumekubaliana? Mimi nawashukuru sana, tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole tufike hapo. Mungu na wabariki, asante.
My people, watu wa kumi bila break. Najua saizi mko na makasiriko venye Matiang'i alitengeza ground. Nataka niwatoe hiyo hangover. Tuende upewe Chrome kwa bili yangu. Tuma risiti. Ukishanitumia risiti, nitaambia huyo mwenye amekupea risiti uchonge viazi. Because tell me why mkubwa wako huyo mwenye unasema wa kumi bila break atakosa kukulipia hiyo bili. Juu ameimba kwa mdomo yako sana. Don't forget the crowd of Matiang'i was organic. Are we together? No mobilization, no payment for anyone to go there. Ilikuwa people's choice. Ndo safari inaanza. Kuanzia Monday tutaona mumeweka mtu wenu huko juu. Sasa muliona venye Matiang'i atatoka kwa hiyo mdomo wiki mzima. Anyways, tunajua saizi bado mnaenda choo. Mnaenda choo, but hatushtuki, ndio safari imeanza. Aluta, aluta, Matiang'i tosha.
Now, Kenyans, nakwambia Jeremiah Kioni with his Jubilee Party wameoshwa live and direct. Kumbuka wakati Matiang'i alienda kukutana na the opposition leaders, Jeremiah Kioni alikataa kuenda kwa hiyo mkutano kwa sababu tunaambiwa Jeremiah Kioni is so furious, angry with Gachagua and Matiang'i. And this is the reason. One, Gachagua is expected to launch his party. Sawa? And this party of Rigathi Gachagua is going to give the Jubilee Party competition. Jeremiah Kioni expected that Rigathi Gachagua was going to join Jubilee. Sawa? And so for Rigathi Gachagua, start his own party is like a competition. So Jeremiah is feeling like Rigathi Gachagua is an enemy. Secondly, Jeremiah Kioni popularized, alihakikisha kwamba na kujaribu kukampenia Matiang'i na kusema kwamba Matiang'i anaenda kuvie for presidency with the Jubilee Party. But as we speak, Matiang'i is expected to have his tour tomorrow in Gusii region, Kisii and Nyamira County. Now, Matiang'i is said to have a party coming from Gusii region, and that is UPA. And this UPA is a party where the party leader is the governor of Nyamira, and that is Honorable Nyaribo. So when you can see Jeremiah anaachwa kwa mataa, wali expect Matiang'i aende na Jubilee. Mbona anaenda UPA party ya ile Kisii region, ni Gusii region? On this side, Rigathi Gachagua anaanzisha party yake. So Jeremiah Kioni na ile nguvu yake yote alikuwa anaweka kuhakikisha kwamba Matiang'i is going to join Jubilee imeambulia patupu. So Matiang'i is going to vie for presidency or is going to have a political bargaining power with the UPA party, UPA. You have seen vehicles branded, written Matiang'i the sixth with this UPA party. Remember earlier on, some delegates from Gusii region said that those who are like enticing Matiang'i to go with their party for presidency come 2027, Matiang'i is going to fail them because already there is a party, that is UPA. So Jeremiah Kioni is so furious, hata ile meeting ya opposition leadership hakuenda. Hata siku hizi since Matiang'i akuje, Matiang'i amekataa kuenda Jubilee, Jeremiah Kioni hajaongea. So things are not good for Jeremiah Kioni and his Jubilee Party. What do you think?
Fred Matiang'i is the next president of the Republic of Kenya. Actually the sixth after Ruto. Watu wa KBB mlikuwa mnatusumbua huko kituambia ati oh, Kalonzo atawezana na Ruto. Gachagua ameshakuwa impeached, haezi vie. Matiang'i amekuja. Alafu nashindaga nikiwaambia hapa, Huwa hamnisikizi. Politics is local. Matiang'i amekuja. Umemwona akifanya press conference kama zile za Kalonzo na Maraga na Omtatah? Ameingia home. Ameingia nyumbani, asolidify Kisii. Na Kisii ile siku yenye walipigia Raila kelele Gusii Stadium wakiwa na Sakaja na Simba Arati, nikuja hapa nikawaambia Wakisii wamemalizana na mambo ya ODM. Journalist, a very innocent journalist, akauliza Raila, "Raila, Matiang'i anataka kuwa president, unaweza msupport ama unasema aje?" Raila akasema, "Hai, Matiang'i hajasema kitu kama hiyo." Mliona vile Wakisii walikasirika. Politics za Kenya ni tribal. Sasa ujue Raila akipiga ile hesabu yake, unajua Raila huwa ana negotiate numbers. Huwa anatishia watu. Na Raila ya kwanza anakuwaga strong kwa coalitions, kwa sababu yeye hukuja na Wajaluo, anakuja na Waluhya. Alafu anaongezea Wakisii, alafu anaenda Coast, anachukua chukua watu, anakuja na numbers kwa meza. Sasa ujue hesabu ya Waluhya toa. Raila sahii atakuwa na Waluhya. Wakisii ndio hao wote wako nyuma ya Matiang'i. So Raila amebaki na Wajaluo na watu wa Mombasa. Mombasa watajua vile watajipanga hao siasa zao, lakini kwa equation toa Waluhya na Wakisii. Sisi mambo za ODM tumemalizana nazo. So Matiang'i, mi nakuomba sana, kwa sababu Wakisii naona nikipiga hesabu zangu vizuri wako karibu 900,000 votes. Hizo haziwezi kufanya ukuwe president, na hata Wakale wako wengi wengi na Ruto ni president. So tunapiga hesabu ya Wakisii, hiyo ni karibu 1 million ama 2 million kama watakuwa wengi, ukiongeza Nyamira, Kisii County, afu ongeze wenye wako diaspora, wako other counties, wenye wako Nakuru, Nairobi, najua ni karibu 100,000. Ukiongeza hao, tuongeze Wakikuyu, Wakikuyu najua watakuwa solidified. Wamunyoro, sijui kama mtaongea na Uhuru, mnafaa mkuje mkiwa package wa Kikuyu, alafu tuongeze Kalonzo, Ruto one term very early in the morning 2027. Matiang'i ni anapeleka Ruto nyumbani mapema sana. Na msituulize mambo ati plan yetu. Plan yetu kwanza, hatuwezi fanya, hatuwezi kuwa na plan nyingine. Our biggest plan is to make sure Ruto is gone home kwanza, alafu sasa tuanze kuimplement. Hatuna plan nyingine sisi. Matiang'i, usikuwe na plan nyingine. Plan ya kwanza, vile umetoka Amerika, kwanza uko na hao Wakisii, hao 900,000 votes hao. Ongea na other communities, ongea na Waluhya, ongea na Wakikuyu, ongea na Wakamba, ongea na other communities. Very early in the morning tunapeleka Ruto nyumbani. Watu wa KBB, eh? Hizo break mnaongeleanga 10 bila break, mtashangaa.
Vile tu Waswahili walisema, yaliyopita si ndwele, tugange sasa ya sasa na yajayo. Viongozi, hata kama ni kuomba kura, tuombe kwa taratibu, kwa heshima na kwa ustaarabu, ndio tusiwapiganishe wananchi na tusiwagonganishe wananchi na tusiwagawanye wananchi. Tuwe tunaomba na kura na tunasonga pamoja, kwa sababu pale mtu akishachaguliwa anakuwa kiongozi wa wote. So usiweke uadui mkubwa mpaka ikafika wale hawajakupigia kura wanaona ya kwamba hawana maana. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni, mkubali kama Wakenya tuungane na tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna jamii ama sehemu inabaki nyuma.
Salala! Watu wa kuuza adult diapers, mnahitajika mpeleke diapers haraka sana kwa mtu wa Nitatenda, Tutatenda, Tumetenga, because after kuona hii, diarrhea ni constant. Na hii kwanza ni ile tunaita organic crowd. Ai!
I've seen some people asking whether Kenyans, how soon do Kenyans forget that Fred Matiang'i has been received with such huge crowds in Gusii?
Something you must know about Kenyan politics. Kenyan politics, when you make a mistake and you are a national leader, the community you come from will die protecting you as their son. Surprisingly, there is nothing that that particular leader brings to the community directly. The only thing is they bear the name of the community and their hometown is in the community they come from. And that's all. So, Matiang'i, karibu Gusii.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza ati ifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them.